بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. بإذن الله تعالى ومنه وكرمه وتوفيقه tunaendelea na aina ya pili kati ya aina tatu za tauhid ambayo ni tauhidul uluhiyya. Hii ni baada ya majlisi ya jana kuizungumzia tauhidul rububiyya, lakini mwisho tukasema wala yadkhulu fi hadirati alislam hatta yaltazima bin-naw'i athani min anwa'i at-tauhid. Na yule ambaye anaiamini tauhidul rububiyya, hii haimtoshi kuingia katika Uislamu mpaka ajilazimu na aina ya pili ya tauhid ambayo ni tauhid al-uluhiyya. Qala huwa ifradu Allah ta'ala bi af'ali al-ibad. Tauhid al-uluhiyya maana yake ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo vya waja. Unaposali ni kitendo, unapofunga ni kitendo, unapotoa sadaka ni kitendo unachokifanya wewe mja. Kwa hiyo katika vitendo vyote hivyo unavyofanya, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Huwa ifradu Allah ta'ala bi af'ali al-ibada au ibad, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia vitendo wanavyofanya waja wa Allah. Wa yusamma aidan, na hii tauhidul uluhiyya vile vile inaitwa tauhidul ibada, yani tauhidi ya ibada, kumpwekesha Allah katika ibada. Wa maanahu, na maana yake al-i'tiqadul jazim, ni itikadi isiyo na mashaka, bi anna Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah mtukufu aliyetakasika, huwa al-ilahu al-haq, ndiyo Mola anayepasa kuabudiwa wa haki, wala ilaha ghairuhu, na hakuna mola mwingine tofauti na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayestahiki kuabudiwa. Wa kullu ma'budin siwahu batilun, na kila kinachoabudiwa tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala basi ibada hiyo ni batil. Wa ifraduhu ta'ala bil ibadati, lakini vile vile maana yake inaingia kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, wal khudu'i wat ta'ati al mutlaqa, na kunyenyekea kwake na kumtii utiifu uliokamilika wa kila namna. Wa alla yushraka bihi ahadun, na kwamba asishirikishwe pamoja na Allah yoyote, kaina man kan, awe atakayekuwa, awe ni malaika, awe ni mtume, awe ni mja mwingine mwema mcha Mungu, haifai kumshirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yusrafu shay'un min al-ibadati lighairihi ta'ala, wala haifai kumfanyia yoyote katika ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani haifai kufanya ibada ya aina yoyote isipokuwa ibada hiyo afanyiwe Allah subhanahu wa ta'ala. Kasalati, mfano kama vile sala, usisali isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wasiyami, na ibada ya saum. Wazakati, na ibada ya zaka. Walhaji, na ibada ya hija. Waduai, na dua. Walisti'ana, na ibada ya kuomba msaada kwa Allah. Wanadhiri, na ibada ya kuweka nadhiri. Wadhabhi, na ibada ya kuchinja. Hizi zote uzifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watawakkuli, lakini vile vile kutegemea, umtegemee Allah azza wa jal. Walkhawfu warraja walhub, na kuogopa umuogope Allah, na kutarajia umtarajie Allah, na kupenda mapenzi ya ibada umpende Allah. Walinabati walkhashyati watadhalluli, lakini kukimbilia kurejea urejee kwa Allah, na kuogopa umuogope Allah, na kunyenyekea unyenyekee kwa Allah.
Wa ghairiha min anwa'i al-ibadati adh-dhahirati wal-batina, na aina nyingine za ibada ziwe za dhahiri ama ziwe za siri, zote anatakiwa afanyiwe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yu'bada Allahu bilhubbi walkhawfi warrajai jami'an, na kwamba Allah wakati unamfanyia ibada basi uwe na mapenzi katika ibada hiyo, lakini pamoja na kumwogopa na kumtarajia. Hivi vyote vinatakiwa viwepo wakati unafanya ibada. Wa ibadatuhu li ba'dha duna ba'dhin dalal, na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfanyia baadhi ya ibada, lakini nyingine usimfanyie ukawafanyia wengine, huu ni upotovu. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mtukufu anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na hii aya tunaisoma kila tunapoingia ndani ya sala, ambayo tunaelezea tauhidi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye peke yake ndiye tunayemwabudu, hatumshirikishi na yoyote katika ibada. Iyyaka na'budu, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu. Wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yake ndiye ambaye tunakuomba msaada. Kwa hiyo al-ibada ni lafzi ambayo imekusanya kila aina ya ibada, lakini ikatajwa ibada moja miongoni mwa ibada ambayo ni al-isti'ana. Hii vile vile katika faida ambazo anazitaja wanachuoni ni kuonyesha ili uweze kufanikiwa katika aina yoyote ya ibada ni lazima umtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ameitaja ibada ya isti'ana baada ya kutaja msamiati wa ibada kwa ujumla ambao unabeba ibada nyingi ikiwemo hiyo isti'ana. Idhan hadha takhsisun ba'da ta'mim, hii ni kutaja ibada maalum baada ya kutaja aina zote za ibada, na lengo kama tulivyoeleza kuonyesha umuhimu wa ibada ya al-isti'ana na kwamba inahitajika ili uweze kufanikiwa katika ibada nyingi. Waqala ta'ala, na Allah vile vile anasema waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bih, na yoyote atakayemuomba kwa kumwabudu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine, la burhana lahu bihi, e la hujjata lahu ala istihqaqihi alibada, ambaye hana hoja juu ya huyo Mungu mwingine kustahiki kuabudiwa. Taban la hujjata fi da'wa shirk, na tunatambua kwamba hakuna hoja katika madai ya ushirikina. Hoja iko kwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ama kwenye ushirikina hakuna hoja. Kwa hiyo yoyote atakayefanya ushirikina, na tunajua hana hoja juu ya huo ushirikina kwa sababu ni kitu batil, fa innama hisabuhu inda rabbih, huyu hisabu yake iko kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu la yuflihu alkafirun, hakika uhalisia makafiri si watu wa kufaulu. Yani hichi alichokifanya ni ukafiri, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala makafiri hawajaandikiwa ufaulu, na atakwenda kupata hisabu yake nzito inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya hii vile vile inaelekeza watu wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada, kama ambavyo inakataza ushirikina. Wa tauhidul ibadati min ajlihi khalaqa Allahu al-jinna wal insa, na hii tauhidul ibada ambayo ndiyo tauhidul uluhiyya, kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ameumba majini na watu. Majini yote, watu wote wameumbwa lengo wamtumikie Allah subhanahu wa ta'ala, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sijawaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rasulullahi ila thaqalain, ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina zote mbili hizi za viumbe, kwa majini na kwa watu. Kwa hiyo kama wakati ule kulikuwa na masahaba min al-ins, maana yake kulikuwa na masahaba min al-jinni barabara. Kama mpaka wakati huu kuna muslimuna min al-ins, vile vile kuna muslimuna min al-jinn. Wa anna minna al-muslimuna wa minna al-qasitun.
Majini wanajisimulia kwamba wapo Waislamu tena waliomwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, walioiamini Qur'an. Inna sami'na Qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bih. Ni Qur'ani hii hii aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim. Wakaondoka pale na azma ya kufanya da'wa. Ina maana tayari wao wameamini, wallau ila qaumihim mundhirin. Hii ndiyo maana wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hiyo aya hizi nyingine zinabainisha kwamba majini wapo walioamini, kama ambavyo wanadamu tunajuana tupo tulioamini. Allah atupe thabati katika imani. Kwa hiyo lengo la hii iman ni watu wafikie katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ndiyo lengo kuu la viumbe kuumbwa, ikiwemo majini pamoja na watu. Sheikh anaendelea kusema huwa awwalu dini wa akhiruhu wa dhahiruhu wa batinuhu. Tauhidul ibada ndiyo awali ya dini na ndiyo mwisho wa dini na ndiyo dhahiri yake na siri yake. Wa huwa awwalu da'wati rusuli wa akhiruha, na ndiyo awali ya da'wa ya mitume na mwisho wa da'wa ya mitume. Yani mitume wote walikuwa wanalingania kwenye tauhidul ibada. Waliajlihi ursilati rusul, na kwa ajili ya tauhidi hii Allah amewatumiliza mitume. Wa unzilatil kutub, na vikateremshwa vitabu, vitabu waliopewa mitume wote waliotangulia, Taurat, Injil, Zabur wa ghairuha min alkutub. Hivi vyote vimeteremshwa kwa lengo watu wafikie kwenye tauhidul ibada. Wasullat suyuful jihad, na zikasimamishwa panga kwa ajili ya jihad, lengo ni tauhidul ibada. Wafurriqa baina almu'minina walkafirin, na Allah akatofautisha baina ya waumini na makafiri kwa sababu ya tauhidul ibada. Walioshikamana na tauhidul uluhiyya humul mu'minun, walioikataa tauhidul uluhiyya humul kafirun. Wa baina ahli aljannati wa ahli an-nar, lakini Allah akatenganisha baina ya watu wa peponi na watu wa motoni kwa sababu ya tauhid. Almuwahhiduna hum ahlul janna walmushrikuna hum ahlun nar. Wa huwa ma'na qawli Allahi ta'ala, na tauhidul ibada ndiyo maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii kalima ndiyo imebeba tauhidul uluhiyya. Qal wa tauhidul uluhiyya huwa ma daa ilayhi jami'ur rusul, na tauhidul uluhiyya ndiyo tauhidi ambayo mitume wote walilingania kwenye tauhidi hiyo. Wa inkaruhu huwa alladhi awrada al-umama as-sabiqa nawarid al-halak, na kuipinga kuikataa tauhidul uluhiyya ndiyo kitu kilichowaweka mahala pabaya umma wote waliopita huko nyuma. Ukisikia kuna umma uliangamia, uliangamizwa, basi kwa sababu ya kukataa tauhid. Qala Allah Ta'ala, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, hatujatumiliza kabla yako mtume yoyote isipokuwa tunamfunulia, tunampa wahi ya kwamba hakuna mola isipokuwa mimi, yani Allah, fa'budun, hivyo basi niabuduni. Na hii ndio tauhidul uluhiyya. Kwa hiyo jami'u rusul da'wa yao ilikuwa ni ad-da'watu ila at-tauhid, wanalingania katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada. Kama tulivyoeleza, hata wale ambao wanasingiziwa kwamba walijipigia debe waabudiwe, si ukweli. Isa alayhi salatu wassalam ibn Maryam, yeye amesingiziwa kwamba amekuja kujitangazia uungu, lakini si sahihi. Huku kweli ni kusingiziwa. Na Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam yaum alqiyama atakuja kuwaruka wale waliomwabudu futi 100 kidogo, na Allah atamuuliza mbele ya hadhira ya watu, ya Isa, Isa, hebu nisikilize vizuri, Isa ibn Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, hivi wewe ulipokuwa duniani uliambia watu wa kuabudu wewe na mama yako? Qala subhanak ma yakunu li an naqula ma laysa li bihaq, hapana, haikuwa haki yangu mimi kusema hivyo. Ndio maana tunaambiwa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, ni makafiri waliosema kwamba Mola anayestahiki kuabudiwa ni Masihi mwana wa Maryam, kwa kuwa Masihi hajalitangaza hilo. Ma almasih ibn Maryam illa rasul, jamani, Masihi ibn Maryam huyu ni mtume tu katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan fa tauhid ar-rububiyya, tauhid ar-rububiyya iliyotangulia maelezo yake, mustalzimu tauhid al-uluhiyya, inalazimu pawepo tauhid al-uluhiyya. Yani kama unaamini tauhid ar-rububiyya ni lazima uamini tauhid al-uluhiyya, lianna man aqarra bi rububiyyati llahi, kwa sababu atakayekiri juu ya uungu wa Allah kwamba Allah ndiye anayeumba, ndiye anayeruzuku, ndiye anayehuisha, ndiye anayefisha, anayekiri haya, lazimahu an ya'budu Allah wahdahu wala yushriku bihi shay'a au wala yushriku bihi ahada. Huyu itamlazimu amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala asimshirikishe na chochote. Na hutokuwa timamu wa akili lau utaamini kwamba Allah kakuumba, yeye ndiye anayekuruzuku, yeye ndiye anayekupa uhai, yeye ndiye anayesimamia mambo yako, halafu hapo hapo umwabudu asiyekuwa yeye. Huu unakuwa ni upunguani. Kwa ndio maana Sheikh anasema kwa yule ambaye anayekiri tauhid rububia, huyu inamlazimu aikiri tauhid uluhiyya. Lianna almushrikina lam ya'budu ilahan wahida, kwa sababu washirikina hawajaabudu mola mmoja. Wa ankaru an yakuna Allah au an yakuna Allah ta'ala huwa almustahiq lilibadati wahdahu la sharika lah, na wakapinga washirikina kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siye anayestahiki kuabudiwa yeye peke yake, lazima tumshirikishe. Wa innama abadu alihatan mutaaddida, kilichotokea wakaabudu miungu wengine kadhaa. Wazaamu annaha tuqarribuhum ila Allahi zulfa, na wakadai kwamba hii miungu inawakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama Qur'ani ilivyosimulia jibu hili. Wanapoulizwa kwa nini mnaabudu masanamu, wanasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kweli Allah yupo, lakini tunapitia kwa haya masanamu yachukue maombi yetu yapeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa ainu shirk, bila shaka, na huu ndio ushirikina hasa. Na siku hizi kuna aina fulani ya kaushirikina watu wanakafanya. Nafikiri mshahudhuria baadhi ya dua ambazo kuna kuwepo na ubani, chetezo kinaletwa pale, kina kaa moto, shekhe bihadrati kitu gani pale, al-Fatiha, anatupia vidongo vya ubani, basi moshi unatoka, ndio dua hapo inaanza kusomwa. Ule ubani nimewasikia baadhi wanasema sababu wujudi ubani inda dua au fi dua, wanasema ili moshi ule upande na pande na dua. Rabbana atina fid dunya hasana, moshi na huo unabeba dua unapeleka kwa Manani. Wengine wakasema pale ni harufu nzuri tu, mazingira yanatakiwa hayo mazuri, ili dua kidogo shekhe pia isome kwa namna nzuri. Lakini kama harufu nzuri mpaka ubani, si hata air fresh na zile una spray mambo yanakaa vizuri, lakini hawatumii, wanatumia ubani. Kwa hiyo inawezekana kuna hii itikadi kwamba huu moshi unapeleka hiyo dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kama itikadi hii itakuwepo, hii itikadi na chembechembe za ushirikina, itakuwa si itikadi sahihi, pamoja na kuwa huo moshi hautoboi, haufiki popote, na inawezekana ni sitting room. Hata kama utasema moshi unabeba dua, hiyo dua mtabaki nayo hapo hapo, haiendi kokote. Lakini pakiwa na itikadi hii, tayari hii ni itikadi ya dalal, ni itikadi ya upotofu. Kwa hiyo washirikina waliabudu miungu kadhaa na wakawa na madai kwamba hii miungu Inawasogezea mambo yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum ma'a dhalika mu'tarifuna bi annaha la tadhur wala tanfa', pamoja na hivyo wanakiri kwamba haya masanamu hayadhuru wala hayanufaishi. Walikuwa wanalikiri hilo. Na hata wakati wa Ibrahim alayhi salatu wassalam alipovunja masanamu, wale waabudu masanamu waliporudi wakaona masanamu yamepigwa shoka vipande pande, imekuwaje tena? Na lile sanamu kubwa ndio limewekewa shoka. Wakasema huyu hamna mwingine hapa, adui wa masanamu ni Ibrahim. Na tumemsikia anayataja sana, inawezekana ana dhamira mbaya. Samina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Watu wakasema leteni huyo kijana. Kweli Ibrahim alayhi salatu wassalam akaletwa akahojiwa, anta fa'alta hadha bi aliyatina ya Ibrahim? Ibrahim ndio umefanya hichi kitu kibaya kwa miungu yetu, wewe mtoto kweli umekuwa jasiri kiasi hicho? Ibrahim akamwambia jamani, nani anashoka hapa? Mimi nimetoka uraiani. Bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Ili kubwa lao ndio limefanya ya mambo. Si unaona shoka iko kwenye sanamu kubwa. Kweli ulizeni kwamba hata kama so halijahusika litasema, maana limeachiwa shoka. Litasema hapa kaingia fulani na fulani akafanya hivi alafu akaniachia mzigo wa shoka. Wakamwambia Ibrahim, wewe unajua kabisa masanamu haya hayaongei. Thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula'i yantiqun. Tutaulizaje ili sanamu Ibrahim, wewe unajua haya hayaongei? Akamwambia uffil lakum walima ta'buduna min dunillahi. Ye ninyi wapumbavu na hichi mnachokiabudu kinyume na Allah. Mnaabudu vitu ambavyo mnajua haviongei. Kwa hiyo maana haya maneno, hata hao waliokuwa wanaabudu masanamu muda huo wanajua masanamu kama ni miti ni miti, kama ni mawe ni mawe, la tadhuru wala tanfa. Kwa hiyo hata mushriku Quraish waliokuwa wanaabudu masanamu wanaamini hivyo. Lidhalika lam yaj'alhum Allah subhanahu wa ta'ala mu'minin, Allah hajawafanya hawa kuwa ni waumini, raghma i'tirafihim bi tauhid ar-rububiyya, pamoja na kukiri juu ya tauhid ar-rububiyya. Hawa washirikina wa Kiquraish walikuwa wanaamini Allah yupo, lakini wanamshirikisha kwenye ibada, pamoja na kuamini kwamba haya masanamu hayadhuru wala hayanufaishi, lakini maadamu wameyapa nafasi ya Mungu, hii ikawatoa katika tauhid. Allah akaendelea kuonyesha kwamba hawa bado ni washirikina na hawana chembe ya tauhid, pamoja na kukiri kwamba Allah ndiye aliyewaumba, Allah ndiye anayewaruzuku. Bal ja'alahum fi idadi alkafirin, bali Allah subhanahu wa ta'ala amewazingatia katika kwamba wao ni katika listi ya makafiri, biishrakihim ghayruhu fil ibada, kwa kule kuwashirikisha miungu wengine ambao si sahihi pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala pale wanapofanya ibada. Liannahu man kana rabban khaliqan raziqan malikan mutasarrifan muhyiyan mumitan mawsufan bikulli sifati alkamal wa munazzahan min kulli naqsin biyadihi kullu shay wajaba an yakuna ilahan wahidan la sharika lah wala tusrafu alibadatu illa lahu subhanahu. Kwa sababu yule ambaye ni muumba ndiye anayeruzuku, ndiye mfalme, ndiye anaendesha mambo, anayetupa uhai, aliyeandika mauti, anayesifika na sifa za ukamilifu, aliyetakasika na sifa za upungufu, ambaye anaendesha kila kitu. Wajaba an yakuna ilahan wahidan la sharika la. Mwenye sifa hizi anastahiki kuwa ni Mungu mmoja ambaye hana mshirika na haifai afanyiwe ibada mwingine tofauti na yeye. Wa min huna, na kuanzia kwenye nukta hii, yakhtalifu mu'taqadu ahli sunnati wal jamaa an ghairihim fi tauhid al-uluhiyya. Ndio tunaona tofauti ya itikadi ahli sunna wal jamaa, tofauti yao na wengine kwenye tauhid al-uluhiyya. Fahum, hao ahlu sunna, la ya'nuna kama ya'ni al-ba'd, hawaelezi kwamba maana ya tauhidi ni kama ile inayoelezwa na wengine, anna maana la ilaha illa Allah La khaliqa wala raziqa illa Allah fahasab. Makundi mengine anasema la ilaha illa Allah maana yake hakuna muumbaji, hakuna mwenye kuruzuku isipokuwa Allah. Wamemaliza. Hii sio maana sahihi ya tauhid al-uluhiyya. Bal inna tauhid al-uluhiyya la yatahaqqaqu indahum, bal tauhid al-uluhiyya haifikii uhalisia wake kwa ahli sunna wal jamaa illa bitahqiqi ma'na shahadati an la ilaha illa Allah, isipokuwa baada ya kuhakikisha maana ya shahada ya la ilaha illa Allah, ai ambayo maana yake ni la ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa maana hadha, na maana ya haya maneno, anna tauhid al-uluhiyya, ni kwamba tauhid al-uluhiyya yaqtadi ifrad Allah ta'ala wahdahu bil ibada, inalazimu kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika ibada. Qala Sheikh anamalizia, wal ibadatu takunu biqawli alqalbi wal lisani wa bi'amali alqalbi wal jawarih, na ibada inakuwa kwa kauli ya moyo na kauli ya ulimi, kwa vitendo vya moyo na vitendo vya kiwiliwili. Yani ibada kuna ile ambayo ni ya moyoni, kuna ibada ya kwenye ulimi na kuna ibada ya kutenda sasa kwa kiwiliwili chako. Moyo wako lazima uitakidi itikadi sahihi, na hiyo ni ibada. Ulimi wako lazima uzungumze mazungumzo sahihi, na hiyo ni ibada. Kiwiliwili chako lazima kitende vitendo sahihi vya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, vitendo tulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo vile vile ni ibada. Tumesalia ama tumesaliwa na baadhi ya nukta mbili tatu katika kukamilisha maelezo ya tauhidul uluhiyya, ambapo ni nguzo mbili za la ilaha illa Allah, lakini vile vile masharti mawili katika masharti ya kusihi ibada. Haya biidhnillahi taala tutaendelea nayo katika juma lijalo. Leo hapa tuwe tumefikia tamati baada ya kujua maana ya tauhidul uluhiyya na kwamba ndio lengo la waja kuumbwa, na tauhidul uluhiyya kwa ajili yake Allah katumiliza mitume, kateremsha vitabu, pamesimamishwa jihad kwa ajili ya tauhidul uluhiyya. Lakini ndio kitu kinachotofautisha baina ahlul jannati wa ahli an-nar, baina almu'minin wal kafirin, na ndio lengo kama tulivyoeleza la waja kuumbwa. Na yoyote ambaye anaiamini tauhidur rububia, basi huyu inamlazimu aiamini tauhidul uluhiyya. Kama atajifanya hamnazo, basi hiyo tauhidur rububia haimtoshi yeye kuitwa Muislam. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.